Tumekuwa na kizazi dhaifu kweli kweli ambacho hakiwezi kustahimili changamoto. Pakiwa na maneno kidogo tu mtu amezira. Wewe, are you serious? Changamoto zitusaidie, majaribu yanatupush. Tunapokutana na mambo magumu ndivyo tunavyozidi kukaa karibu zaidi na Mungu. Tunazidi kupata upako zaidi, tunapata maarifa zaidi, tunapata hekima zaidi. Tukitoka hapo tumechomwa na moto sana, lakini hatujateketea, kwa kuwa sisi ni dhahabu, tunang'aa zaidi. Tutapata wapi dhahabu ambazo zitafurahia na kumtukuza Bwana kama kina Paulo na Sila wamekaa katikati ya vifungo, wako gerezani, wamefungwa kwa sababu ya Injili, wakasema it is okay, wakaanzisha pambio kumsifu Bwana, milango ya gereza ikafunguka, vifungo vikaachia. Bwana, unifanya upya, uniumbie moyo utakaostahimili na kujua mapenzi yako katika kila wakati utakaponifanya. Ni neema iliyoje kuwepo tena usoni pa nchi, pata nafasi ya kukaa na kujifunza maneno ya Mungu, tuweze kupata maarifa, knowledge. Katika neno la Kigiriki maarifa imetafsiriwa kama nuru, na kwa kuwa Yesu mwenyewe ndiwe nuru ya ulimwengu na Mungu ni nuru, katika nyaraka za Yohana naeleza wazi kwamba Mungu ni nuru, Mungu ni pendo. Na pia katika lugha ya Kigiriki giza limetafsiriwa kama ujinga. Popote nuru inapoingia, giza lazima lisambaratike. Giza si kitu, ila ni kukosekana na mwanga ndio tunapata giza. Ni kuto kuwepo kwa nuru ndio tunapata giza. Ni kuto kuwepo kwa maarifa ndio tunapata ujinga. Kwa hiyo tuko hapa tunatafuta maarifa. Tufunike macho tuweze kumwalika Mungu, kumsihi Bwana aweze kusema nasi asubuhi ya leo, maana sio mtu, hatuhitaji kusikia maneno kutoka kwa watu. Tumesikia mambo mengi, tumeona vitu vingi watu wanafanya, lakini tunatamani tumuone Mungu, tumsikie Mungu anasema na maisha yetu, anasema na akili zetu, anasema na mioyo yetu, anasema na njia zetu. Yesu mwema, unayetupenda upeo, upendo wako haupimiki, hauelezeki, viwango vyako havipimiki, havielezeki. Hakuna msamiati unaweza ukatosheleza vile unavyotupenda. Leo hii tunasimama mbele zako Bwana, hatujui ni mangapi ambayo umekuwa ukipambana kwa ajili yetu, umekuwa ukifight, ukipigana kwa ajili yetu. Jehova, tunasema asante kwa nafasi hii, maana si bure, kuna jambo umekusudia ili sisi tuweze kujifunza kupata maarifa yatakayotusaidia kupata faida kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tukalitukuze jina lako Bwana, ukatukuke katika maisha yetu, katika kila kitu tunafanya. Jehova, tunajikabidhi mikononi mwako, na haya machache tunakwenda kuzungumza, yale ambayo Bwana umeyafunua ndani ya moyo wangu, umeleta ufunuo huu. E Bwana, tunakwenda kujifunza kumega mkate huu wa uzima, maana tutaishi kwa kila neno litokalo kinywani mwako Bwana. Utusaidie tuweze kuelewa, unisaidie kunipa usemi utakaoweza kueleweka vizuri na tamaduni ya kila mmoja na historia ya kila mmoja na background ya kila mmoja, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, tukikabidhi yote mikononi mwako, tukisihi uwepo wako wa Roho Mtakatifu uweze kutusaidia na kutufundisha kwa kina vile ambavyo Bwana utapendezwa nao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Kichwa changu cha somo asubuhi ya leo, Bwana alikuwa akisema nami siku chache zilizopita kuhusu mambo haya, nikaogopa sana na kutetemeka sana, lakini pia nikawa na amani na furaha sana.
Raha iliyoje ndani ya moyo wangu kwamba Mungu yuko kazini katika kila jambo ambalo analifanya, katika kila jambo ambalo linatokea katika maisha yetu. Nitazungumza, kichwa cha somo kinasema wito wetu kwa Kristo. Kipengele kidogo ambacho nimekipa jina we were called to suffer with him. Tumeitwa kupata mateso pamoja naye ili tuweze kutawala pamoja naye. Nitakuwa na maandiko machache hapa ya kusoma na ninatamani tuweze kuyaelewa vizuri, maana hili neno la Mungu. Maandiko haya sio kama maandishi ya kawaida, yamebeba nguvu, yana nguvu mno ya kuweza kutubadilisha, yana nguvu mno ya kuweza kutugeuza nia zetu, yana nguvu mno kuweza kuokoa nafsi zetu, yakatuepusha na mabaya mengi ambayo Ibilisi adui ameyakusudia katika safari yetu. Jambo la kwanza ambalo ni la muhimu sana ambalo kila mmoja anapaswa kulielewa na kulishika. Tuanze Mathayo sura ya 6, huko tutakuja baadaye. Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 anasema hivi: basi ninyi salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Nadhani tuliyaeleza vizuri zaidi maneno haya wakati tunazungumza kuhusu ufahamu juu ya maombi. Tukazungumza na kutoa tafsiri, tukawa tukidadavua neno baada ya neno, mstari baada ya mstari. Leo hii nitazungumza mstari wa 10. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Nitazungumza namna gani tunavyoweza tukayaweka chini mapenzi yetu ili tuweze kuyafanya mapenzi ya Mungu yaweze kuchukua nafasi. Mapenzi yetu ya mwili, mapenzi yetu ya nafsi. Mungu ametuumbia kitu cha ajabu sana ambacho hata yeye mwenyewe hawezi kucontrol juu ya maisha yetu. Hawezi kutulazimisha kufanya uchaguzi, ila ametuumbia will power, ametuumbia nafasi ya mapenzi, nafasi ya matakwa. Kile tunachotaka tuna uhuru wa kuchagua. Ametuumbia kitu cha ajabu sana ambacho hawezi kutulazimisha, hawezi kuwa na control juu yake. Ni sisi wenye uwezo wa kuchagua uzima au mauti, wa kuchagua kulaani au kubariki. Iko ndani ya uwezo wetu, ndani ya ndimi zetu tuna uwezo wa kuamua chochote. Lakini bahati nzuri ametupa maelekezo, ametuambia kwamba tukiamua hivi tutapata matokeo haya, tukiamua kuchagua kuiendea njia pana tutapata matokeo haya, na vitu viko wazi. Sasa nasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Ni jambo jepesi kulitamka, lakini ni vigumu sana, hasa pale ambapo tunakutana na wakati mgumu, tunashindwa kuyatuliza chini mapenzi yetu ili kuruhusu mapenzi ya Mungu na kujua hasa mapenzi ya Mungu ni nini katika wakati huo ambao tunapitia. Ni muhimu sana kuruhusu mapenzi ya Mungu. Ni muhimu sana kukaza, kujikita kujua mapenzi ya Mungu ni nini katika wakati mgumu tunaopitia. Inawezekana tunapitia wakati ambao unashindwa kuelewa kama ni kweli Mungu yuko karibu nami. Je, ananisikia hata kwa haya? Je, anaona haya ninayopitia? Lakini kama tukikaza kujua mapenzi ya Mungu kuliko kuangalia jinsi tunavyojisikia kulingana na yale tunayopitia, Mungu kuna mambo mengi anayofanya nyuma ya pazia kuyatengeneza yaweze kufanya kazi njema kwa ajili yetu baadaye. Jambo la kwanza la muhimu, ruhusu mapenzi ya Mungu yaweze kutendeka. Nafsi zetu zina mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, kuna kitu kikubwa kinaitwa mind, nia, ambayo imebeba ufahamu, imebeba utashi, Imebeba uwezo wetu wa kumbukumbu, imebeba mambo mengi sana katika maarifa na ujuzi. Hapa mind inahusisha vitu vingi sana, kiwango chetu cha utashi, kiwango chetu cha uelewa, intellect, na mambo mengi sana yanayohusiana na akili. Jambo la kwanza. Jambo la pili, kuna willpower. Willpower, nafasi ya matakwa au mapenzi, ambayo nitaizungumza vizuri zaidi. Uhuru wa kuchagua, kupenda kile tunachopenda, kukitaka kile tunachokitaka. Lakini pia namba tatu, kuna hisia. Ndipo unapoweza kuona mtu amekasirika, mtu amechukizwa, mtu anajisikia kuumia, mtu anafurahishwa, amependezewa, ni vitu kama hivyo. Mambo haya matatu. Lakini hiki kitu cha willpower hajawa na control nacho. Mungu ametuumbia lakini hajawa na control nacho. Ndio maana hawezi kukuambia nini ufanye kwenye maamuzi yako, kukulazimisha na kuingilia kati. Kuna mtu mmoja aliniuliza kwamba je, kwa nini Mungu alipokuwa anamwambia kuhusu Kaini kwamba tazama dhambi iko mbele yako inakuotea, lakini hakupasa uishinde, kwa nini asizuie mkono wake usiweze kumpiga kumuua Habili? No, Mungu hafanyi kazi kwa namna hiyo. Anakupa maarifa, yale maarifa ni nuru, yatakupa kujua nini cha kufanya, na unakuwa unajua kwamba nikifanya hivi matokeo yake ni haya. Mungu ndicho kitu alichotuumbia, the will power. Lakini anatusaidia, anasema hivi kwamba haya mambo kwa kwetu sisi haiwezi kuyatenda mapenzi ya Mungu. Ni lazima tuyaweke chini mapenzi yetu ili mapenzi ya Mungu yafanye nini? Yachukue nafasi, yatendeke. Maana Mungu mawazo yake ni ya juu sana, uwezo wake ni wa juu sana, anayoyawaza ameona mbali sana. Kwa hiyo tumruhusu Mungu aweze kuchukua nafasi juu ya maamuzi yetu. Tunaweza tukaamua vitu vingi sana vizuri kwa sababu ya yale tunayoyaona. Unaweza ukaona sehemu fulani. Okay, Lutu aliwahi kuona mahali fulani kuna bonde zuri, akachagua akasema mimi nakwenda huku Sodoma na Gomora, ambayo baadaye tunajua nini kilichokuwa kimetokea. Lakini nikajifunza kitu kwa Ibrahimu, alikuwa hana shida, najua kwamba kokote kule ambako nitakwenda, maadamu ninakwenda na Bwana nitafanikiwa. Kwa hivyo basi ni muhimu sana mapenzi yetu yaweze kuwa chini. Tukijifanya tunajua, tukijifanya tuna uwezo wa kufanya hata bila kumshirikisha Mungu, hata bila kumhusisha Mungu, tutapata matokeo mabaya sana huko mbele. Nafsi zetu ni lazima zitishwe, maana tunatakiwa tujinyenyekeshe chini ya mkono wake ili aweze kutukweza kwa wakati wake. Kujinyenyekesha nafsi zetu, tuna uwezo wa kunyenyekesha nafsi zetu, na ndio maana tuna ratiba za kufunga ili kuweza kutisha miili yetu na kutisha nafsi zetu zisiweze kuongozwa na hisia za njaa, zisiweze kuongozwa na hisia za mambo mengi watu wanayoweza kuyasema, watu wengi wanaweza kuwaza, mawazo ya watu juu ya maisha yetu, mambo mengi sana ambayo yanaweza kawa nagusa mwili. Na kwa sababu kikubwa kinachoweza kuwafarakanisha watu na Mungu ni hapa tumbo. Tunakumbuka Esau aliweza kupoteza haki yake uzaliwa wa kwanza kwa sababu ya chakula. Chakula, watu wanapenda mikate, rushwa, wanapenda mikate. Kuna watu fulani waliimba vizuri sana, mikate imekuwa tatizo kubwa, tatizo kubwa. Siwezi kuelezea sana hapo kwa sababu sio somo langu, lakini kuna shida kubwa sana. Kwa nini? Ndio maana tunahitaji kuzinyenyekesha nafsi zetu ziwe chini ili kuruhusu sauti ya Mungu iweze kusikika zaidi, kwa sababu Mungu hawezi kusema nasi, hatuwezi kusikia sauti ya Mungu clear kama sauti ya njaa iko juu sana, kama sauti ya maneno ya watu iko juu sana. Lazima tufike mahali tuna uwezo wa kusuppress, wa kuzinyanyasa hisia zetu zikae chini ili kuruhusu hisia za Roho Mtakatifu. Amen. Yes, ni muhimu sana. Na ni wewe peke yako, wewe mwenyewe ambaye una uwezo wa kucontrol ufahamu wako, control nafasi yako ya mapenzi, yale unayoyataka. Na ndio maana ni muhimu sana, hatuombi yale tunayojisikia. Kwenda mbele za Mungu, ninaona watu wengi sana wanakwenda mbele za Mungu na kumlilia Mungu na kumweleza Mungu jinsi wanavyohisi, jinsi wanavyojisikia maumivu kwa yale wanayokutana nayo kwenye maisha. Nataka nikwambie kwamba Mungu ametuita ili kuweza kuteseka pamoja naye. We have to suffer with Christ, tuweze kuteseka, kuchukua mateso, kubeba msalaba, kujikana, kubeba msalaba pamoja naye. Maana anasema hivi katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 12, anasema kwa maana tukiteswa pamoja naye tutatawala pamoja naye pia. Mara nyingi Wakristo wengi tumekuwa tumeathiriwa sana na ahadi nzuri tunazoambiwa kuhusu Kristo katika wokovu, lakini hatujaelezwa vizuri process, mchakato utakaotuchukua, gharama zitakazotuchukua kutoka hapa mwanzo, kutoka tunaanza safari yetu ya wokovu mpaka kuzifikia zile ahadi. Je, amen, amen, ni muhimu sana. This is very important. Na katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 4, Wakorintho wa kwanza sura ya 4, anaeleza vizuri zaidi Mtume Paulo mambo ya msingi sana. Anasema mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Lakini kwangu mimi si kitu kabisa nihukumiwe na ninyi, wala kwa hukumu ya kibinadamu, wala sijihukumu hata nafsi yangu. Anasemaje? Mstari wa 4 anasema, maana sijui sababu ya kujishtaki nafsi yangu, lakini sihesabiwi haki kwa ajili ya hayo, ila nihukumiwe. Anihukumuye mimi ni Bwana. Basi nyinyi msihukumu neno kabla ya wakati wake, hata ajapo Bwana ambaye atayamulikisha yaliyositirika ya giza na kuyadhihirisha mashauri ya mioyo. Ndipo kila mtu atakapoipata sifa yake kwa Mungu. Basi ndugu, mambo hayo nimeyafanya kuwa mfano wa mimi na Apolo kwa ajili yenu, ili kwamba kwa mfano wetu mpate kujifunza na kutokupita yale yaliyoandikiwa, ili kwa mmoja wenu asijivune kwa ajili ya huyu kinyume cha mwenzie. Maana ni nani atakayepambanua na mwingine? Nawe una nini usichokipokea? Lakini wapo ulipokea, wajisifia nini na kana kwamba hukupokea? Kuna mambo ya msingi sana ambayo anayozungumza hapa. Mmekwisha kushiba, mmekwisha kupata utajiri, mmemiliki pasipo sisi. Naam, laiti mngemiliki ili sisi nasi tumiliki pamoja nanyi. Maana nadhani ya kuwa Mungu ametutoa sisi mitume mwisho kama watu waliohukumiwa wauawe, kwa sababu tumekuwa tamasha kwa dunia, kwa malaika na kwa wanadamu. Sisi tu wapumbavu kwa ajili ya Kristo, lakini ninyi ni wenye akili katika Kristo. Sisi tu dhaifu, lakini ninyi mna nguvu. Ninyi mna utukufu, lakini sisi hatupati heshima. Kuna mambo ya msingi sana hapa, hebu fuatana nami katika mistari hii. Anazungumza vitu vya msingi sana. Anasema hata saa hii ya sasa tuna njaa na kiu, tu uchi, twapigwa ngumi, tena hatuna makao. Kisha twataabika tukifanya kazi kwa mikono yetu wenyewe. Tukitukanwa twabariki, tukiudhiwa twastahimili. Nilisema na narudia tena kwamba mambo magumu, kama umekaa kwenye mstari vizuri wa wokovu na unapokutana na mambo magumu, hakikisha kwamba unabaki kuwa yule yule. Mazingira yasikubadilishe, mazingira yasikutoe kwenye line ukaanza kumwabudu Mungu mwingine, ukaanza kuabudu vitu vingine, ukaanza kubadilisha imani yako kwa Mungu. Kwa kuwa tumeitiwa mateso, tukiteseka pamoja naye tutatawala pamoja naye. Kuna fungu kubwa. Jana nilikuwa nazungumza na watu hapa kwamba sisi ni dhahabu. Kwa kadri tunavyozidi kuchomwa zaidi na moto, ndivyo tunavyozidi kung'aa zaidi. Almasi, nilikuwa nafuatilia jinsi inavyopatikana almasi. Ni kipande cha mti, ni kipande cha mbao. Mara ya kwanza inakuwa mbao. Kwa baada ya muda mrefu inapokutana na pressure kubwa kwa miaka mingi, miaka mingi mno, ndipo inabadilika taratibu, inakuwa almasi. Kitu cha thamani sana. Leo hii kinaweza kikawa kinapuuzwa kinapokuwa mti umekaa chini, lakini kwa kadri siku zinavyozidi kwenda, inavyozidi kukutana na pressure zaidi, kinabadilika, kinakuwa kitu cha thamani. Ndivyo Mungu alivyotufanya pia.
Yaani ametufanya katika njia ambayo tunakutana na mambo mengi, tunakutana na vikwazo vingi, maisha yanatuyumbisha, tunakwenda hivi tunakwenda hivi. Wakati mwingine huelewi kwamba hivi Mungu ananiona kweli, ananijua, ananiangalia kama mtoto wake. Ndivyo ilivyo, anajua kwa kuwa anataka kukufanya kuwa bora, ni lazima kutwist, anakupeleka huku, anakupeleka huku, anakupeleka huku, anakuponda ponda mpaka hakikishe kitu ambacho amekikusudia chenye thamani kinatokea baadaye. Ni vigumu kuelewa, lakini ndivyo Mungu anavyotutaka tuishi, tuweze kuelewa mambo ambayo si rahisi kuelewa, tuweze kuchukuliana na mambo ambayo si rahisi kuyachukulia, kwa maana ndivyo ilivyo. Na hii itatusaidia sana kama tukijua kwamba sisi pia tuna fungu la msalaba. Yesu anasema hivi kwamba atakaye kunifuata sharti ajikane kwanza yeye mwenyewe, auwe nafsi yake ili aweze kuiona. Lazima iangamize nafsi yake ili aweze kuiponya. Tunafanyaje kuiangamiza nafsi? Je, tupate mema tu? Ayubu anauliza, je, tupate mema tu? Mabaya ni ya nani? Na mara nyingi katika nafasi ya mabaya yanapotukuta, wakati mwingine tunapambana na mambo magumu, mambo mabaya yanatukuta, na kwa kadri tunavyozidi kumlilia Bwana na kupaza sauti sana, ndivyo Mungu anajisikia vizuri, tunaleta harufu nzuri ya manukato mbele zake. Wakati sisi huku, maana anajua akikuweka katika mazingira mazuri huwezi kuleta ibada ile yenye ladha, huwezi kuleta bubujiko lile lenye ladha. Ndio maana anatutwist katika mazingira mengi mengi ya ajabu ajabu, mpaka unafika mahali unasema, Baba nimechoka. Yaani unafika mahali unamtafuta Mungu, unamtafuta Mungu zaidi ya kutafuta uhai, unatafuta amani ya Kristo zaidi ya kile ambacho unaweza kutafuta kibinadamu. Na Mungu pale ndipo anapofurahi, anasema yes. Na ndio maana anazidi kuongeza muda zaidi kidogo. Hakupatii kile ulichokuwa unakitaka, kwa sababu anataka kutengeneza tabia kwanza ya kufanya ibada kwake. Sema amen. Lazima kwanza kutengeneza, apate ile karakta, apate tabia. Je, kuna tabia ya kumtafuta Bwana, ya kumsii Bwana? Na mara nyingi unakuta huku unakuta zogo la maneno, huku unakuta zogo la vita, huku ndugu zako unakuta hiki, unakuta hiki, afu unafika mahali unakuta unajiona kama vile umebaki mwenyewe. Hauko peke yako, liko jeshi kubwa linakuangalia unafanya nini unapokuwa unaenda mbele za Bwana na kumsii Bwana na kumkabidhi Bwana na kumtwika Bwana fadhaa zako. Ndivyo Mungu anavyojisikia vizuri zaidi. Alafu upande wa pili ndivyo unavyozidi kung'aa zaidi, japokuwa kwa macho ya kawaida hujioni jinsi unavyong'aa, lakini upande wa pili unang'aa sana. Amen. Unang'aa sana katika upande wa pili. Paulo haoni shida, anawaeleza hawa watu kwa sababu walikuwa wanafikiri kama vile ni watu tu kama watu wengine, watumishi tu wa mchongo fulani. Anaambia hapana. Na anaeleza utofauti zaidi kwamba sisi tuko uchi, tunapigwa, tuko uchi, tuko okay, tunaudhiwa, tunalaaniwa na tunabariki, tunatukanwa lakini tunabariki, tunaudhiwa na twastahimili. Sio tunamlilia Bwana, Bwana ondoa majaribu, Bwana nimechoka. No, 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 no. Mungu hadili na watu walio dhaifu kiimani, anataka watu walio imara, wana uwezo mkubwa wa kustahimili changamoto. Na Mungu huyu hugeuza hizi pressure, hugeuza haya mambo yote, matatizo yote na changamoto zote hizi zinazotukuta katika maisha, hugeuza kuwa nguvu. Ndiyo yanayosimama hapa chini kuwa msingi tunasimama nayo. Maana umepigwa, umepigika, misumari mingi, mikuki mingi unayo, na unasimama, unafika mahali unasimama mfalme, unasimama unamwakilisha Kristo. Na unaposimama unasimama kweli kweli, maana unajua ulikotoka, unajua Mungu amekutoa wapi, umekwepa mishale mingapi, umepambana kiasi gani, ni damu kiasi gani zimevuja mpaka unasimama kuwa mshindi. Hayupo mshindi ambaye anapata ushindi kizembe. Ushindi unaopatikana kizembe ni fake. Mungu anataka tupate ushindi ambao kweli tumeutaabikia. Amen. Haitoshi tu Yesu kutaabika, amekwisha kutuokoa, ni hatua ya kwanza. Yanayofuata hapo yanahitaji jitihada, yanahitaji kujitoa, kujidhatiti binafsi, kujikana, kutaka kubeba msalaba na kumfuata Kristo. Baadaye Paulo anasemaje? Anasema sasa basi nasema mnifuate mimi. Ni mambo ya msingi sana.
Anasema tukisingiziwa twasihi, tumefanywa kama takataka za dunia na kama ya vitu vyote hata sasa. Imagine, ni watumishi wa Bwana waliokuwa na upako na nguvu kubwa za Mungu, mpaka wanafufua na wafu na hawaoni kitu. Wanapokutana na mambo kama haya ya kutukanwa, hawarudishi moto kwamba natuma moto. No, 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 no. Wana uwezo mkubwa wa kustahimili. Wanajua hii sio ya kwetu, ya kwetu iko juu zaidi. Wana uwezo mkubwa wa kutuliza nafsi zao. Maana kibinadamu mtu anapokutukana lazima ujipange. Kuna mpumbavu yuko nyuma huku, mtu ananitukana hivi hivi, mtu anakuhesabu kama takataka. Imagine. Lakini Paulo anajisifia huu udhaifu, anasema tuhesabiwa kama takataka za dunia hii, lakini katika ufalme wa Mungu ni tofauti. Yuko na macho ya rohoni, yuko na macho ya ndani yanayoona mbali zaidi kuliko kila macho nakiona. Siandiki hayo ili kuwatayarisha, bali kuwaonya kama watoto ni wapendao. Kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, walakini hamna baba wengi. Maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Analeta mambo ya msingi kwa kuwa yalikuwa ni ya muhimu sana, na ni muhimu zaidi tuweze kufahamu kwamba tumeitiwa mateso, kuteswa pamoja na Kristo. Kwa hiyo sio sababu ya kunungunika na kumlilia Mungu kwamba haya magumu vipi, haya maisha vipi, haya mambo yanakwendaje, lakini hakikisha kwamba jambo moja limekaa constant, uhusiano wako na Mungu, ushirika wako binafsi na Mungu umekaa vizuri. Basi hayo mambo mengine yapo tu. Hayo mambo mengine Bwana atayashughulikia pale ambapo tunakaza kumsihi Bwana na kumtafuta Bwana. Sisi ni mabalozi wa Kristo hapa duniani. Mabalozi huwa hawalipi kodi, hakuna kitu wanacholipia. Popote pale watakapotembea ni nchi inatembea. Kama ni balozi wa Ufaransa, unapomuona mahali unaona Ufaransa, sio yeye. Kwa hiyo sio sisi tunaoishi, bali ni Kristo yu hai ndani yetu anayeishi. Ni muhimu sana tuweze kulielewa hili swala. Na ndio maana anasema ni askari gani aendaye vitani kwa gharama zake mwenyewe? Maana sisi kujitoa kwetu kunatosha. Haya mambo mengine yote Bwana ajua namna ya kutulisha. Kama aweza kulisha ndege wa angani wasiofanya kazi, je, sisi? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mwili unapokea taarifa. Mwili unapokea taarifa. Unapokea taarifa kutoka nje kupitia milango mitano ya fahamu. Na tunapopata taarifa inaenda moja kwa moja katika nafsi, kwenye mind, kwenye nia. Katika nia ndipo penye uwezo na utashi wa kutambua na kuchanganua na kuchakata mambo, kupima, kuchuja, mbele, nyuma, kulia, kushoto, juu, chini, kwenye nia. Alafu baada ya hapo twende pamoja hapo, natamani tuweze kuelewa vizuri. Baada ya hapo haya maarifa yanakuja na nguvu na uweza wa pekee mno ya kuweza kutugeuza. Warumi sura ya 12 mstari wa pili. Warumi sura ya 12 mstari wa pili. Warumi 12 mstari wa pili anasema hivi: wala msiufuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu. Amen. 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 Tunapogeuzwa nia zetu, tunapogeuzwa mitazamo yetu na namna ya kufikiri na vile tunavyowaza, tunavyoweza kutazama na kutafsiri mambo mbalimbali yanayoendelea katika maisha, kwa kuwa iko nguvu yenye kuleta ushawishi mkubwa upande wa pili, nia zetu zinageuzwa. Badala ya kutimiza mapenzi ya mwili, badala ya kutimiza mapenzi ya uovu, yanaruhusu mapenzi ya Mungu yaweze kutimia katika maisha yetu.
Tutakuwa na uwezo mkubwa wa kuruhusu mapenzi ya Mungu pale ambapo tunaruhusu Mungu aweze kuchukua nafasi kubwa katika maisha yetu. Amen. Amen. Mungu huyageuza yote haya tunayokutana nayo na changamoto zote hizi na mateso yote tunayokutana nayo kwa ishu moja, ndiyo yanayogeuka kuwa nguvu. Changamoto zote tunazokutana nazo katika maisha, acha wakutukane, acha wakuseme vizuri, acha wakusimange vizuri, yale ndiyo yanayogeuka kuwa nguvu upande wa pili. Bwana asifiwe sana. Nilitamani kama kungekuwa na mtu mmoja na nielewa vizuri ninachozungumza, kwamba matukano, mateso, mawazo potofu, maneno ya watu huko mtaani yanapokuwa yanakusema zaidi, yanapokuwa yanakuletea changamoto na stress zaidi, ile pressure yao inabadilika kuwa nguvu na spidi ya kukupa kasi ya kusonga mbele zaidi. Unapokuwa na kulia lia wakati wa changamoto, wakati wa mambo magumu, wewe hauna sura ya nini? Ya Kristo. Inatakiwa ujifunze. Paulo na Sila wamewekwa kwenye changamoto, wako katikati ya vifungo gerezani. Hakuna mahali popote pengine katika Agano Jipya linapozungumzia vizuri sifa na namna ya kumtukuza Mungu, lakini wako kwenye vifungo ambapo ndo walitakiwa wao wanalia, Bwana watu wako Yesu. No, walibadilisha mazingira, wakasema sisi ni wa Bwana, wakaanza kumsifu Bwana. Zile sifa utakazomsifu Bwana wakati wa changamoto, zile ndio sifa zinazoleta manukato mbele za Mungu, zinazomfurahisha Mungu, zinazomfanya Mungu asikae katika kiti chake cha enzi, anainuka na kudhihirisha nguvu na mamlaka ya kipekee katika mazingira hayo, kwa sababu unamsifu Mungu wakati wa changamoto. Kuna watu wananielewa hapo? Wakati wa changamoto, wakati wa matatizo, msifu Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, ninajua ya kwamba hayo umeyaruhusu na sababu. Mimi umeniumba moyo wangu kusifu wewe, ukuabudu wewe. Yaani sifa utakayomsifu Bwana wakati wa changamoto, wakati wa msiba, wakati magumu yamekufika, wakati mambo hayaendi, ukamsifu Bwana wakati kuna njaa haionekani kesho wala nini. Hata sasa hivi huielewi kwamba itapitaje pitaje. Utakapokuwa na wakati wa kumsifu Bwana na kumfurahia Bwana na kumshukuru Bwana, Mungu atafanya ajabu. Mungu hufanya maajabu. Yesu alipokuwa na umati mkubwa, watu zaidi ya 5,000, alafu hakuna chakula cha kuwapa na hawana fedha za kutosha, wako na samaki wawili na mikate mitano. Akafanya nini? Akachukua kile chakula akakishukuru, akashukuru. Unapomshukuru Mungu wakati huoni mbele, huoni mwelekeo, mazingira yanagoma kumshukuru Mungu, alafu unapokuwa unamshukuru Mungu, zile shukrani zako zinafika mbele za Mungu moja kwa moja, na Bwana zinamfanya aweze kufanya kitu kikubwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo wakati ule sio wa kulalamika. Sasa tusamaki tunye tu watu wenyewe wako hivi. Hayo mambo, hiyo sio sura ya Kristo. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, unapatikana na nguvu. Amen. Unapatikana kwa nguvu, sio kwa watu wepesi wepesi, lele mama lele mama. Hapana. Mungu hayupo kwa ajili ya watu lele mama lele mama. Hapana. Kinyonge hakitaingia pale, kidhaifu hakitaingia pale. Anataka watu walio imara, anataka watu wanaomjua Mungu, wanajua wanachokifanya, wanajua sababu inayowafanya wamsifu Bwana, wanajua. Angalia kina Shadrach, Meshach na Abednego, wako mbele ya mfalme. Mfalme amewatishia vikali, anasema ninawatupa mle kwenye tanuru la moto, na amenichochea mara 7, makali yako zaidi ya mara 7. Lakini vijana wakasema, mfalme, ujue neno moja, kwamba Mungu aweza kutuokoa na huu moto, lakini kama la, ukiona tumeteketea ndani ya huu moto, basi ujue kwamba sisi hatuko tayari kuiabudu sanamu yako. Sisi ni wa Bwana, hatuko tayari. Tunafahamu yawezekana ndio njia ambayo Mungu ameruhusu tupitie hiyo hiyo. Haina shaka, haina shida.
Sisi tunamfahamu Mungu anayeweza kuepusha tu, lakini pia uwe tayari kwamba aweza kufanya tofauti na mtazamo wako. Katika wakati ule, yani ile ni hoja ambayo ina nguvu mno zaidi ya vile ambavyo ungekuwa sijui nitumie maelezo gani tuweze kuelewana vizuri hapa, maana ni jambo la msingi sana. Tumekuwa na kizazi dhaifu kweli kweli ambacho hakiwezi kustahimili changamoto. Pakiwa na maneno kidogo tu mtu amezira kuja ibadani, amezira kufanya nini. Wewe, are you serious? Kweli ulikuwa umeitwa wewe? Walioitwa changamoto zinawapush, zinawasababisha waende mbele zaidi, zinasababisha wawe bora zaidi, waongeze viwango zaidi, wawe bora zaidi. Amen. Changamoto zitusaidie, majaribu yanatupush. Tunapokutana na mambo magumu ndivyo tunavyozidi kukaa karibu zaidi na Mungu, tunazidi kupata upako zaidi, tunapata maarifa zaidi, tunapata hekima zaidi. Tukitoka hapo tumechomwa na moto sana, lakini hatujateketea, kwa kuwa sisi ni dhahabu, tunang'aa zaidi. Ndicho ninachokimaanisha. Kwa hiyo kama wewe ni manyasi, ukipita kwenye moto utafanya nini? Kama wewe ni mti, ni mbao, ni kuni, ukipita kwenye moto utafanya nini? Lakini kama ni dhahabu, hata wachochee moto mara 7 utafanya nini? Wakichochea mara moja, wakichochea mara 7, tena wakiongeza ndio unang'aa zaidi. Dhahabu zipo hapa. Dhahabu zipo hapa. Kwa hiyo usichukulie kirahisi wanaposema wewe ni dhahabu, walikuchimbilia shimo watatumbukia wenyewe nini. Yale maneno ya kusemana semana, ya kuonyeshana onyeshana, ya kutambishiana tambishiana, tambishia sana, lakini ukae ukijua kwamba je, hiyo kazi unayoifanya na wewe moyo wako unaujua vizuri, wewe moyo wako wewe ni manyasi au ni kuni au ni udongo au ni je, ni dhahabu? Amen. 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 Tuko katika nyakati za mwisho sana. Tutapata wapi watu watakaotuambia ukweli na kutusaidia kumuona Mungu wa kweli halisi wa dhati anayeonekana bila kupepesa macho? Kwa sababu imefika mahali tunahitaji kusikia Injili, tunahitaji kusikia neno la Mungu litakalochoma mioyo yetu, kugusa mioyo yetu. Tunatoka kwenye ibada tunasema hakika tulikuwa kumuona Bwana, hakika tumemuona Bwana. Sio wa kuhisi hisi. Natumaini tu kila mmoja amemuona Bwana, kila mmoja Mungu amesema naye kwa namna, yani sio wa kuhisi hisi, ni hakika Bwana amesema nasi. Hata hahitaji kuwa na maelezo mengi kwa kuwa tumemuona Bwana. Je, tutapata wapi? Tutapata wapi dhahabu ambazo zitafurahia na kumtukuza Bwana kama kina Paulo na Sila wamekaa katikati ya vifungo, wako gerezani, wamefungwa kwa sababu ya Injili, wakasema it is okay, wakaanzisha pambio kumsifu Bwana, milango ya gereza ikafunguka, vifungo vikaachia. Tutapata wapi? Hilo ndio swali langu, tutapata wapi? Tutapata wapi? Na swali la kujiuliza, je, wewe ni dhahabu? Paulo anasema kazi ya kila mtu itapimwa. Kama alijenga nyumba ya manyasi itapimwa. Kama alijenga nyumba ya mbao, ya miti, itapimwa. Ile itakayostahimili katika moto, itakayostahimili. Tumekuwa na mafundisho machache sana ya kufundishana namna ya kustahimili, maana tunapenda mserereko, tunapenda mteremko, maana tunajua wokovu ni wa mteremko, sio mteremko kama tunavyodhani. Umewekwa kwa ajili ya magiant, watu wenye nguvu ndio watakaoteka. Ni magwiji, majitu Ya imani yatakayoteka. Amen. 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 Tusimame juu. Tusimame juu. Simame juu. Simame juu. Kuwahi kwako asubuhi hii ya leo sio bure. Na umwambie Bwana kwamba isiwe bure. Na bila shaka haijawa bure. Kuwe na utulivu, ukiweza unaweza kusogeza mlango kabisa hapo ili kuwe na utulivu. Weka akili yako kwa Bwana. Kuna mambo mangapi ambayo umeyabeba moyoni yanakuumiza na kukutesa, wala hata haiwezi kusaidia chochote kuyaweka moyoni. Lakini Bwana anasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Saa hii dhahabu tupata wapi dhahabu? Kuna mtu mmoja alisema unifinyange Bwana vile utakavyo. Bwana kukufinyanga naweza akakupruni, wakati mwingine akakuchonga, kuna vitu vingine akaviondoa akavikata. Kuna maumivu, kuna gharama kufinyangwa na Bwana, kuna gharama. Kuna vitu ulikuwa unavipenda, Bwana atasema hivi hapana, ili akufanye vile atakavyo. Ufae kwa ajili ya kazi ya Mungu, ufae kwa ajili ya kile ambacho Bwana amekuwekea mbele, ufae kwa ajili ya kila kazi njema, uweze kujiepusha na kila mambo yadanganyayo, uweze kujiepusha na kila maovu yote na kila dhambi kuzingayo, uweze kujiepusha na kukaa na Bwana, kukaa karibu na Bwana, kukaa kwenye uwepo wa Bwana. Funika macho yako, kila mmoja, kila mmoja. Tumepita sana mbele hapa, lakini tunahitaji kufanya kitu chenye matokeo. Hapo hapo ulipo, Mungu ana uwezo wa kutokea. Mungu ana uwezo wa kukusikia. Nia yako ya moyo toka ndani kwamba Bwana, je, ninakwendaje mbele zako? Je, Bwana unifanye, liwe ni ombi letu. Bwana unifanye vile utakavyo. Bwana unitengeneze vile utakavyo, nikafae kwa ajili ya kila kazi njema uliyoweka mbele yangu. Inawezekana ni kwa sababu ya vile nilivyokataa kuwa dhahabu, inawezekana ni kwa sababu ya vile nilivyokataa katika mtazamo wangu, lakini Bwana unifanya upya, uifanye upya akili yangu, uifanye upya ufahamu wangu, ufanye upya moyo wangu, ufanye upya mwili wangu, ufanye upya, fanye upya. Bwana unifinyange utakavyo, unifanye vile utakavyo. Kama ni kunionya Bwana unionye, kama ni kunichonga Bwana unichonge, maana wewe ndio mchongaji. Kama kunifinyanga upya unifinyange mfinyanzi. Mimi ni udongo tu Bwana, unifinyange Bwana, unifinyange. Kama nimejipita mahali nimejiharibu, nimejikwaa, nimepoteza ile heshima, nimepoteza ile sura uliyotarajia kwangu, Bwana unifanye upya, Bwana unifanye upya, uniumbie moyo utakaostahimili na kujua mapenzi yako katika kila wakati utakaponifanya. Bwana, kama tengeneza Jehova, unitengeneze, kwa kuwa Bwana mapenzi yako yako juu, akili yako iko juu, ufahamu wako uko juu zaidi ya akili za kibinadamu. Sitaki kutumia akili za kibinadamu, sitaki kwenda kwa mtazamo wangu, sitaki kwenda kwa akili yangu. Nataka Bwana unifinyange, nataka Bwana utawale, mapenzi yako Bwana yakatimie. E Bwana, mapenzi yako yakatimie juu ya maisha yangu, sio vile mimi nitakavyo, bali wewe Bwana utakavyo, bali wewe Bwana utakavyo. Unaijua mwisho kabla ya kuanza mwanzo, unaijua safari yangu kabla ya kuianza safari yangu. Wewe uliyeanza safari ndani yangu Bwana, unisaidie kutembea katika hatua zako, kutembea katika hatua zako Bwana, ukachukua nafasi mapenzi yako.
Asubuhi ya leo inua sauti yako, mwambie Bwana asubuhi ya leo, hakuna mtu anayeweza kukuombea nia yako ikabadilika. Hakuna mtu anayeweza kukuombea nafsi yako ikabadilika. Ni wewe peke yako waweza kugeuza mtazamo na kumwambia Bwana, unifanye, unifinyange. In Jesus' mighty name. Bwana unifinyange tena. Bwana unifinyange kwa upya tena. Kila mmoja, hakuna aliyekamilika mbele za Bwana. Hakuna aliyekamilika mbele za Bwana. Hakuna aliyekamilika mbele za Bwana. Ukimwendea kama boss, Bwana hawezi kukuhudumia. Ukimwendea kama muhitaji, kama mtu anayekufa maji, anasema Yesu, Jesus, Jesus. Bwana atasikia moyo wako. Bwana atasikia nia yako. Bwana ataitazama nia ya moyo wako na kukuhudumia. Inawezekana ni mtu mmoja, inawezekana ni watu wawili, sijui, lakini Bwana anataka kufanya upya. Mwambie Bwana, niko tayari unifanye upya, unifinyange. Ikiwa ni kwa neno lako unifinyange, ikiwa ni kwa mapito ninayokutana nayo Bwana unipe neema na uwezo wa kustahimili, unifinyange. Mold us, Jesus. Mold us, Jesus. We need your presence. We need your help. God of mercy, help us, Jesus, now. Jesus.
Unifinyange, nifinyange, unifanye kama upendavyo. Nitakase, nitakase, unifanye kama upendavyo. Bwana nifinyange, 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 unifanye kama upendavyo. Nitakase, takase, nitakase, unifanye kama upendavyo. Bwana niwezeshe, niweze, niwezeshe, eshe, unifanye kama upendavyo. Bwana niwezeshe.
Wako wapi walio dhaifu? Wasimame mbele za Bwana, inua mikono yao juu, mwambie Bwana, niwezeshe saa hii, niwezeshe Bwana, unifanye.
Upe. Bwana nifinyange, nifinyange, unifanye kama upendavyo. Bwana nifinyange, nifinyange, unifanye kama upe.
Pe Bwana makofi mengi ya ushindi asubuhi ya leo. Pe Bwana makofi mengi, ongeza makofi mengi na vigelegele vya ushindi. Tunasema asante Bwana kwa asubuhi ya leo.